Habari ndugu mtazamaji wa ABDITV Media, mbele yako naitwa Badia Ekonia, ni mtangazaji wako kutoka ABDITV Media. Katika siku ya leo ninakukaribisha tena katika session ya pili ya Mwimbaji Live. Hakika wiki iliyoisha tumebarikiwa sana na mwimbaji aliyetutembelea, na siku ya leo tumepata mbaraka wa kutembelewa na waimbaji. Siku ya leo utabarikiwa sana, watatupatia nyimbo na utabarikiwa. Hivyo basi ninakukaribisha ukawasikilize waimbaji hawa, hakika utabarikiwa. Mwisho wa kipindi hiki utawafahamu kwa majina yao. Hivyo ninakukaribisha kwa nafasi ya kipekee, endelea kuwa nasi. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare link hii ili na wengine pia waweze kubarikiwa na kuungana nasi katika kipindi hiki. Mungu akubariki. Waimbaji, karibuni sana.
Bwana, upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, wingu hili linanguruma, bandari si karibu. Hali yetu kufikiri, kwa nini kulala? Twafa maji yawe ni kaburi, wokovu la hapana. Pepo mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote vyamsikia, hutulia. Bwana, nimezima moyo, hamu yanizidi tu, ninasumbuka roho yangu, uniokoe Bwana. Dhambi nyingi na uovu vitanizamisha, Bwana wangu pesi ni wewe utakayenitosha. Pepo mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu. Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote vyamsikia, hutulia. Sasa hofu imekwisha, ni shwari baharini, jua letu tena linang'ara, utulivu rohoni.
Ewe Bwana, isiwe mimi tu, nami nitafika bandarini, ng'ambo niko nafuu. Pepo mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana. Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote vyamsikia, hutulia tu. Yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Mtakatifu, Bwana wa huruma, Mungu wa vyote hata milele. Mtakatifu na malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu wa zamani na hata milele. Mtakatifu ingawa giza la kuficha fahari tusiione. Mtakatifu wewe peke yako kamili kwa uwezo na pendo kamili kwa uwezo na pendo.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa ABDITV Media, ninaendelea kukukaribisha tuendelee kuwa pamoja nasi. Tumebarikiwa na dada zetu hao, na kwa nafasi ya kipekee sasa tunaye kijana ambaye kwa jina anaitwa Calvin Salion. Hiyo basi nikukaribishe uendelee kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki, barikiwa sana.
Karibu sana, univute, karibu sana daima niwe Bwana napenda unishike, unilinde, nisitengwe nawe, unilinde Nitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu. Isipokuwa moyo wangu utakase katika damu. Utakase katika damu. Karibu sana wewe nami. Ninafurahi kuacha dhambi. Anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msulubi. Nipe Yesu niliye msulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako. So great the time my heart to feel, and gracious my fears relieved. How precious did the grace appear, the hours I first believed. My chains are gone, I've been set free.
My God, my Savior, has restored me. And like a flood, His mercy and grace, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secure. He will my shield and portion be as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has restored me. And like a flood, His mercy and grace, unending love, amazing grace. This earth will soon be met like snow. The sun forbear to shine, but God who called me below will be forever mine. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has restored me. And like a flood, His mercy and grace, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has restored me. And like a flood, His mercy and grace, unending love, amazing grace. And I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe Na matata. Palipo na giza utaniongoza. Hivi nitaweza kufuata. Hivi nitaweza kufuata.
Asante sana ndugu mtazamaji wa ABDITV Media, nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunafikia tamati ya kipindi cha siku ya leo. Ulikuwa nami Obadia Yekonia, mtangazaji wako kutoka ABDITV Media katika kipindi chetu cha Mwimbaji Live. Binafsi nimebarikiwa sana na ninaendelea kukukaribisha katika wiki ijayo. Tutaendelea na kipindi hiki, tutapata nafasi ya kusikiliza nyimbo zaidi. Kwa siku ya leo tubarikiwe na kusema ya kwamba jina la Bwana litukuzwe. Ninaendelea kukukaribisha sana katika vipindi hivi ambavyo tumevianzisha. Tupo katika session ya pili ya kipindi chetu cha Mwimbaji Live. Hiyo basi nikutakie wakati mwema na usiku ulio mwema. Mungu akubariki. Karibu tena wiki ijayo tujumuike katika kipindi kijacho.
Pepo mawimbi vyasikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo na shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu? Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia, vitu vyote